Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa na watumishi wa Mungu ambao tunapata nafasi nzuri ya kujifunza maneno haya kupitia channel yangu ya YouTube. Leo ninapenda nizungumze na wewe ikiwa siku nzuri ambayo Mungu ametujalia kutupatia. Nilizungumza habari ya mwonekano wa mwanamke na namna ambavyo mwanamke alivyo chanzo cha mema na tabia nzuri katikati ya familia na watu mbalimbali. Leo nataka tuangalie mwanamke alivyo na uwezo wa kutengeneza maadili katika uzao wake, kwamba Mungu ameweka uwezo mkubwa kwa mwanamke unaoweza ukatengeneza maadili na tabia njema kwenye familia yake. Tukiangalia katika kitabu cha Tito sura ile ya 2 mstari wa 3 hadi wa 8, Biblia inasema hivi: vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi za nyumbani mwao, kuwa wema na kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Vivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha ustahilivu, usahihi na ustahivu, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yako. Mpendwa, napenda niendelee kuzungumza na wewe kwamba mwanamke Mungu amewekeza kitu kikubwa sana, kama ambavyo nimezungumza hapo awali. Lakini leo nataka nizungumze, tumuone huyu mwanamke namna ambavyo ana uwezo wa kutengeneza maadili katika uzao wake. Jambo la kwanza ambalo nataka nizungumze na wewe ni kwamba maisha yapasayo kwa mwanamke, kwamba kuna maisha ambayo Biblia inayaeleza mwanamke akiyaishi yanaleta matokeo makubwa sana kwenye uzao wake. Katika ule mstari wa 3 kuna mambo pale yameelezwa. Jambo la kwanza, Biblia inaeleza kwamba mwanamke anapaswa kuishi katika mwenendo wa utakatifu. Ni hivi, maisha ya utakatifu ya mwanamke ni zao linaloleta matokeo makubwa kwenye uzao wa huyu mwanamke. Kwa mwanamke anapokubali kuishi kwenye mwenendo wa utakatifu kama ambavyo neno la Mungu linamtaka, akifaulu kuyaishi yale maisha, anatengeneza matokeo makubwa sana kwenye uzao wake. Mwanamke anapokuwa sio msingiziaji, yani sio mtu anayeweza kuzungumza mambo asiyoyajua, anabebabeba vitu vya watu na kuwasemea watu wengine mambo ambayo hayawahusu. Mama ambaye anajielewa, ambayo Biblia katika Mithali inazungumza ya kwamba hufungua kinywa chake kwa hekima. Mwanamke ambaye anafungua kinywa chake cha hekima sio msingiziaji, muongo, mbea, mtu mtafutaje maudaku, mambo ambayo hayawezi kumfaa. Lakini pia mwanamke ambaye ana tabia ambayo sio mlevi, sio mlevi, mwanamke sio mlevi, hapendi, haishi kwenye baa, hafanyi kazi za kileo. Mwanamke aliyetengeneza tabia yake kama hii, ana shughuli zake zinazoeleweka kwa mazingira anayoyaishi, sio mlevi. Unakuta mwanamke ni mlevi, anakunywa pombe paka anafika hatua anabakwa, na wakati mwingine anakunywa pombe anaanza kwenda anasakamia wanaume ovyo ovyo, na hata wakati mwingine analala baa. Mwanamke wa tabia hiyo hatutarajii kwamba uzao wake kama unaweza kutoka vizuri. Lakini mwanamke ambaye sio mlevi, lakini pia mwanamke ambaye ana mafundisho mema, Mwenendo wa utakatifu, mwanamke asiye msingiziaji, sio mlevi, Mwenye mafundisho mema kutengeneza matokeo ya maisha mazuri kwa uzao wake.